Online TV.
Uhaligani mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV popote pale ulipo, ni siku nyingine nzuri tu ambayo ninakukaribisha katika mahojiano maalum na mtaalamu wetu katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, si mwingine bali ni Dr. Denis Muchunguzi. Mara kadhaa tumekuwa naye katika mtiririko wa vipindi vyetu mbalimbali. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nyuma ya kamera yuko Edson Kabemela. Nichukue nafasi hii kukusalimu, lakini zaidi kukuambia karibu. Leo zaidi tutazungumza juu ya mgao wa umeme na maji, swala ambalo katika masikio ya Watanzania sasa limesikika mara kadhaa na ni tatizo ambalo limeibuka ndani ya muda mfupi tu. Tupo tulipo na mgao wa umeme na maji upo. Maoni yametolewa mengi na maelekezo mengi yametolewa na viongozi waandamizi wa serikali. Sasa kwa upande wa Denis Muchunguzi, nimekwambia ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Ana maoni gani kwenye hili swala la mgao wa umeme na mgao wa maji? Hilo ndilo litakuwa somo letu kubwa la kuzungumza hii leo. Karibu sana Dr. Denis Muchunguzi katika mahojiano haya maalum.
Nashukuru sana Gilbert, nashukuru sana Gilbert Online TV kwa kuwa nami tena leo, na kama ulivyosema mnahitaji niongelee mgao wa umeme na mgao wa maji, kama nimekuelewa vizuri.
Naam.
Ndio swala hilo, mnataka maoni yangu.
Wewe ni miongoni mwa wasomi, ni mtaalamu. Vizuri pia tukapata maoni yako, manake kuna mengi ya kujifunza kupitia kwa watu wenye uzoefu wa aina yako.
Ni vizuri. Niseme tu kwanza mambo makubwa mawili. Kwanza itakuwa vizuri nianze kwa sala fupi ya kumwomba Mungu aendelee kutupa mvua.
Naam.
Tunaomba mvua, na kwa hiyo tuombe Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutukutanisha leo na tunakushukuru kwa kutukutanisha katika kipindi hiki. Mungu tunakushukuru kwa uhai unaotupa. Mungu tunakushukuru kwa usimamizi unaotupa wa taifa letu na ulinzi unaotupa wa viongozi wetu na Watanzania wote. Tunaona Mwenyezi Mungu kwamba mvua zinaanza kunyesha. Tunashukuru kwamba umepokea maombi yetu. Umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa, na tumeomba mvua na unatupa mvua. Tunaomba tupate mvua ambayo itakuwa mvua isiyokuwa na madhara, isiwe na mafuriko, isiharibu mazao, isiharibu miundombinu, mvua ambayo itajaza mito yetu, itajaza maji kwa ajili ya mashamba yetu, ya kilimo chetu, ya mifugo yetu na sisi binadamu, kwa ajili ya viwanda vyetu, kwa ajili ya maendeleo yetu. Tunaomba mvua hiyo Mungu, tunapoanza kipindi hiki tunazidi kukuomba, tumeendelea kukuomba na tunazidi kukuomba tupate mvua ya kutosha, mvua itakayotuondolea matatizo mengi ndani ya nchi yetu. Tunamwombea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wako wote, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Tunamwombea Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, na tunaombea manaibu makamu wa kwanza na makamu wa pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaliombea bunge letu, tunaliombea Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na tunaombea viongozi wote waandamizi wa serikali, viongozi wetu wa dini, asasi zisizo za kiraia, vyama vya hiari. Tunaombea waandishi wa habari, tunaombea wanafunzi wa ngazi zote na walimu wao, tunaombea wakulima, wavuvi, wafugaji, bodaboda, mamalishe, wenye biashara zote, wasafirishaji, wenye mabasi, wachimbaji wa madini, wote wawindaji, tunawaombea. Mwenyezi Mungu uwabariki wote, uwatangulie wote na uwasimamie wote. Na tunapoendelea na kipindi hiki, Mungu uwe pamoja nasi, na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Tuendelee sasa.
Naam.
Tumeomba mvua na imeanza kunyesha mvua. Sasa kwa kuwa mvua imeanza kunyesha, tunamwomba Mungu isije tena ikawa na madhara. Sasa umeme, mgao wa umeme na maji.
Nianze la kwanza. Kwanza nianze kwa kuishukuru serikali. Shukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi waandamizi wakuu wote wa serikali, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote wamelibeba swala la mgao wa umeme na mgao wa maji, na mawaziri waandamizi na mawaziri wote, wakuu wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya, wakurugenzi, nchi nzima, viongozi wetu wamelibeba swala la umeme na maji vizuri. Kwa hiyo nashukuru hilo la kwanza, nawashukuru sana. Lakini la pili ni washukuru wa Tanzania ambao wanachangia maoni na mawazo kuhusu umeme na maji. Tofauti na ilivyozoeleka kwamba watu wanakwenda kwenye mitandao kutukana, kunyosheana vidole, safari hii kwenye umeme na maji napata faraja kubwa ninapoona Watanzania bila kujali itikadi zao za kisiasa, bila kujali itikadi zao za dini, bila kujali chochote, wanachangia mawazo na maneno mazuri ya tufanye nini katika kukabiliana na hali ya ukosefu wa umeme na ukosefu wa maji. Kwa hiyo nawashukuru na niwaombe basi iwe ni rai kwa Watanzania tuendelee kuitumia mitandao ya kijamii vizuri katika kutoa maoni kama hayo, na si matusi, maoni mazuri kama ambayo Watanzania wanaendelea kuyatoa Instagram, ukienda Facebook, ukienda kwenye magrupu ya WhatsApp, ukienda Twitter, ukienda kote LinkedIn, watu wanatoa mawazo na maoni ya tufanye nini kuweza kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji na uhaba wa umeme. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa hilo. Sasa baada ya shukrani hizo kwa viongozi wetu waandamizi na watendaji wetu vizuri, ni vizuri pia nikachukua nafasi ya kuwashukuru viongozi wa dini ambao wameendelea kuliombea taifa letu, na tumeomba mvua, na hapa nimeanza pia kwa kuomba mvua, na Watanzania wote ambao tunaendelea kushirikiana kuomba mvua kwa pamoja. Viongozi wa dini nawashukuru sana sana sana. Waheshimiwa wabunge wetu nawashukuru sana, na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wamebeba haya masuala, wameyajadili katika mikutano hii ya vikao vyao hivi vilivyo vya sasa na vilivyokwisha hapa. Inatupa faraja kubwa kwamba wote wanaliona hili, wanalibeba, na nawashukuru sana viongozi hao. Sasa niseme jambo moja Gilbert, tuna ukame na tukubali kwamba tuna ukame. Tukubali kwamba tuna ukame, na kama tuna ukame tukubali kwamba tuna ukame. Hilo ni preamble kabisa. Tuna ukame. Tuna ukame, na ukame unakuja na mambo mazito kidogo, ndio hayo ya upungufu wa maji, uhaba wa maji, uhaba wa umeme. Tuna ukame. Ukame wa miaka ya hivi karibuni umekuwa ni ukame ambao kidogo ni mkali tofauti na zamani, na ni mambo hayo hayo ya uharibifu wa mazingira duniani kote, si Tanzania peke yake, lakini na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo tunaita wakati mwingine mabadiliko ya tabia nchi. Hayo ndio yamekuwa mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tukubali kwamba tuna ukame. Sasa tukisema tuna ukame, tayari watakuja watu na maswali. Haya, tuna ukame Dr. Muchunguzi, tunafanya nini? Mbona wakati fulani tulikuwa na ukame lakini tukawa na umeme na tukawa na maji? Ndio maswali hayo, twende katika uhalisia. Mbona tulikuwa na ukame na tukawa na umeme tukawa na maji, safari hii kuna nini? Ukame wa sasa hivi umekuwa tofauti na wa nini na nini? Si ndio maswali? Ndio wanauliza. Lakini tutaeleza kwamba ni nini, lakini kubwa tukubali kwamba tuna ukame na tukubali kwamba serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais na serikali, swala hili wamelibeba kwa nguvu zao zote, na tuamini kwamba litapata ufumbuzi, litapata utatuzi mkubwa, na tutakuwa vizuri na tutafika pahala ambapo shida zitakuwa hazipo.
Ndio.
Serikali iko makini kwenye hili, Chama cha Mapinduzi kiko makini kwenye hili, na linafanyiwa kazi kwa nguvu zote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuchukua maneno aliyosema Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, kwamba tuwape nguvu wale wanaofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapata maji, kuhakikisha tunapata umeme, tusiwakatishe tamaa. Na nashukuru Watanzania kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram, Facebook, wanawapa nguvu. Hawatukani, hawanyoshi vidole. Sasa hiyo ni nzuri sana. Ni hali nzuri, ni tabia nzuri kwamba watu wanakuja na constructive ideas za tufanye nini, na watu wape nguvu wenzetu wanaohangaika na umeme masaa 24, wanaohangaika na maji masaa 24, kuhakikisha hata kile kidogo kilichopo tunafanya nini, tunakipata. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana, tuwape nguvu. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania kwa hilo. Sasa ni mambo yako mawili hapa. Tuna umeme na tuna maji.
Nitayaongea haraka haraka yote mawili, muktadha wake na ujumla wake na mapendekezo yangu. Ieleweke kwamba ninayoyazungumza hapa Gilbert na Watanzania hakuna jipya. Yameshazungumzwa na viongozi wetu waandamizi, yamekwisha zungumzwa na watu wengi kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye TV, kwenye Twitter. Watu wengi wamekwisha toa maoni. Mimi naongezea tu kama Mtanzania, kwa sababu umetaka nitoe maoni, naongezea na nafikiri ni wajibu wangu pia kuzungumza, lakini hakuna mambo ambayo ni mapya sana, ni kusisitiza, Tukiangalia swala la umeme, niende kwenye umeme kwanza. Naweza kusema umeme kwetu umekuwa ni kizungumkuti. Kizungumkuti. Panda shuka, panda shuka, kizungumkuti. Kwa nini kizungumkuti? Sitaongea sana, lakini nataka nikueleze mambo makubwa mawili ya kujikumbusha. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Kikwete alipoingia madarakani mwaka 2005, mwaka 2006 waziri wake wa nishati na madini wakati ule alikuwa Mheshimiwa Dr. Ibrahim Msabaha, ndiye aliyeingia naye. 2000 ngapi hiyo? Na sita. 2007 mwaka huu mmoja, waziri wa nishati na madini aliyesoma hotuba bungeni ni Mheshimiwa Naziri Mustafa Karamagi. Mwaka huu mmoja kabadilika kaja huyu. 2008 waziri aliyesoma hotuba bungeni Februari tayari na Julai, aliyesoma hotuba bungeni ya nishati na madini Mheshimiwa William Ngeleja. Sasa unaweza ukaona 2006 waziri wa nishati na madini, 2001, 2007 mwingine, 2008 mwingine, kila mwaka waziri waziri waziri. Why? Naleta preamble hiyo ili tuelewane hapa, ujue kwamba tunapoongea swala la nishati kwamba ni kizungu mkuti, tuelewane hapa, na tunapokwenda kutafuta namna ya kudili nalo na kulimaliza isiwe shida. Kitaasisi ndani ya miaka 15 iliyopita, 2005 mpaka leo, tumekuwa na mitikisiko mikubwa miwili kwa maana ya themes. Themes kwa maana labda ya kilimo, elimu, afya, maji, umeme. Ndani ya miaka 15 tumekuwa na mitikisiko mikubwa miwili. Mtikisiko wa kwanza 2007 2008 uliopelekea kumung'oa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza kutoka kwenye kiti chake, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa 2008, ni sakata la Richmond umeme. Niseme kwamba hakuna ilipothibitishwa hadi sasa kwamba Edward Lowassa alihusika moja kwa moja na Richmond. Hakuna. Aliwajibika kwa kulinda heshima ya serikali na nchi. Hakuhusika na Richmond. Nobody has proved that kwamba alihusika direct na Richmond, ila kwa heshima yake na heshima ya nchi alijiuzuru. Umeme. Tumekwenda likaja sakata la Tegeta Escrow. Tusisahau 2013 hapo na 4 na 5 likatikisa, si ndio? Likatikisa na likamung'oa waziri wa nishati na madini wakati ule na mwanasheria mkuu wa serikali na waziri mwingine. Umeme. Kwa hiyo katika mitikisiko mikubwa ya themes hizi ni umeme umetikisa mara mbili, uliotikisa bunge katika majadiliano na mijadala yote ni umeme, umeme, umeme. Maana hilo tusilisahau. Kwa hiyo naileta hii preamble ili tujue kwamba jambo tunaloshughulika nalo si jambo ambalo ni dogo hilo, kwa sababu umeme unagusa maisha ya kila mtu, kila kitu ni umeme. Tunaongea uwekezaji, na nipende kusema kwamba wawekezaji wawe na imani na sisi. Umeme tunao na tutakuwa nao wa kutosha kabisa. Hilo watu wasipinge kwenye WhatsApp, kwenye Instagram. Hapana. Matatizo ya ukame tunayo kwa sasa, lakini efforts na juhudi zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu umeme, hii shida zitakwisha moja kwa moja, na hatutakuwa na hii tunaita umeme, mgao wa umeme ni historia inarudi. Mgao sasa hivi serikali ya awamu ya sita imelivalia njuga. Mimi si msemaji wa serikali, si msemaji wa serikali, yuko msemaji wa serikali, sisemei serikali, lakini kama mwananchi naona, si ndio, juhudi zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba umeme utafanya nini, utakuwepo. Kwa hiyo Hicho kizungumkuti cha umeme nimekieleza hicho. Panda shuka, panda shuka, panda shuka, kimekuweko. Umeme umekuwa ni kizungumkuti. Sasa wengi wamekwisha toa maoni. Binafsi mimi nasema kwamba tufanye nini? Moja, Mheshimiwa Rais amekwisha lizungumza, serikali imejiandaa, iko vizuri na inalibeba hili. Mheshimiwa Rais amesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wanabeba hili. Hili tutalimane, bwana, serikali italimanage. Ni hali ya ukame imetukuta. Kwa hiyo kama ni hali ya ukame, cha kwanza ni hicho cha hifadhi ya mazingira, na mbili, athari zitokanazo na hali ya hewa kwa watu kuto kufanya mambo, kushiriki, kuto kufanya vitendo au mambo yanayopelekea hali ya hewa kubadilika na kuleta ukame zaidi au mvua za mafuriko na kadhalika. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo amekwisha toa kauli Mheshimiwa Rais na viongozi waandamizi wamekwisha toa kauli ambazo ni nzuri kabisa na ni kuziunga mkono na kuunga juhudi hizo kwa upande wa umeme. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Mheshimiwa January Makamba, ametoa maelekezo au maagizo kwa TANESCO kwamba TANESCO ijielekeze katika kuangalia nishati mbadala. Labda nieleze hapa haraka haraka. Tanzania tunatumia zaidi natural gas pia, hii gesi asili inatumika sana kwenye nishati. Tunatumia sana natural gas, watu wanapikia sana gesi na kadhalika, tunatumia natural gas, lakini tunatumia pia maji. Hii hydro tunaitumia sana kwa Tanzania. Lakini ziko namna nyingine pia za kupata umeme. Iko ya upepo, wind, iko ya solar, ya jua, iko geothermal, tunasema ya joto ardhi, na iko ya mkaa wa mawe kama mkitaka, iko nuclear ambayo Tanzania hatuna, lakini iko biomass. Biomass ni pamoja na kuni hizi mnazotumia na mkaa huu mnaopikia. Sasa Mheshimiwa Waziri January Makamba ameielekeza TANESCO kwamba TANESCO iende ikaangalie sasa hayo maeneo katika kutafuta mbadala wa maji, kwamba tuwe na maeneo mengine hayo, jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo ni zuri. Na niseme kwamba TANESCO ya sasa imezaliwa upya. Mnaita nini? Born again. TANESCO ya sasa ni born again, Gilbert, kabisa. Bodi ya TANESCO ya sasa, mimi binafsi kama Dennis nina imani nayo sana. Management ya TANESCO ya sasa nina imani nayo sana. Ni born again. TANESCO ya sasa ni nzuri. Tuliwahi kuwa na TANESCO nyingi, ila hii ya sasa ni nzuri. TANESCO ambao ukiwapigia simu kwamba tuna emergency ya umeme, kuna tatizo la nguzo hapa, dakika 0 wameshafika. Ndio TANESCO ya sasa, wako vizuri. Wasiwasi wangu binafsi ni idadi ya wajumbe wa bodi ya TANESCO. Wako 9. Toka wakati ule ilipoundwa miaka 15 20 iliyopita, sikumbuki mwaka gani. Kwa maendeleo yanavyokwenda, kwa mzigo wanaotwishwa, kwa kazi zinazotakiwa, kwa hali ilivyo, huenda tukaja kuliangalia upya na serikali huenda tukaja kuiomba kama hapo na mswada wa kubadilisha baadhi ya vipengele ndani ya TANESCO, ile bodi iongezwe wajumbe wafike hata 15 kama itawezekana. Ndiyo, nina maana kubwa kwamba sasa hivi wameweka watu excellent ndani ya bodi ya TANESCO, but we might need more people katika ile bodi ya TANESCO. Kwa hii tukianza kuongelea habari ya biomass, coal, geothermal, hydro, solar, wind, na TANESCO azalishe umeme, TANESCO adistribute umeme, TANESCO auze umeme, maana ni TANESCO huyo huyo umeme wake ndio uendeshe reli ya kati ile ya umeme ile SGR, umeme ule tukapikie, viwanda tunavyojenga, umeme ule ndio Bagamoyo bandari. Bodi ile inaweza tukaja kuona kwamba huenda
Ni wachache kulingana na mahitaji.
ni ya mahitaji kwamba make mimi nawapenda hao waliomo kwenye bodi ya sasa hivi ni wazuri, lakini nikikaa kuna fikra zinanijia, mbona angekuwemo mtu aina fulani, mtu aina fulani na mtu aina fulani na mtu pia wakaunganika na watu wazuri walioko ndani kwa sasa. Inanijia, nina maana yangu. Na ukiifanya 15, Mheshimiwa Waziri akaongeza, ataona yeye mwenyewe kwamba yes, naongeza hao watano hao kuna maana fulani. Sitaki kuliingilia, si la mamlaka yangu, ni mamlaka ya serikali, mamlaka ya watunga sheria. Hilo la kwanza. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri yatekelezeke alivyoagiza TANESCO wayatekeleze.
Lakini katika kuyatekeleza yale maelekezo namba 2, nije kwenye spidi. Ni spidi kiasi gani ya kutekeleza? Gilbert, wa Tanzania, mimi na wewe, si ndio wa Tanzania? Ni wazuri sana wa vitu vinavyoitwa upembuzi, yakinifu, mikakati, michakato. Ni wazuri kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anaweza kutoa maelekezo, tukaanza upembuzi 2021 mpaka 24, 2025 tukaja yakinifu mpaka 27, 2028 mpaka 30 tukaja mikakati, 2030 32 tukaja michakato, 33 tukaja sasa upembuzi yakinifu mpaka 35. Tuko hivyo hivyo kila mwaka, umeme hakuna, sijui kama unanielewa. Ni wazuri sana sisi, upembuzi yakinifu, mikakati, michakato, upembuzi, spidi zinakuwa hakuna spidi. Tunataka spidi ile iliyotokea wakati Mheshimiwa Rais Samia alipoagiza TRA wafungua akaunti za wafanyabiashara. Alitoa kauli siku nafikiri kwa Jumanne au Jumatano, wiki iliyofuata akaunti zote zilikuwa zimefunguliwa za wafanyabiashara na hawajasumbuliwa tena na TANESCO na TRA wafanyabiashara. Imekwisha ile. Alitoa maagizo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akaunti zile zifunguliwe, wasibugudhiwe wafanyabiashara. Na kwa taarifa yako, liko kidogo nje ya umeme na maji. Mahusiano kati ya wafanyabiashara na TRA leo ni the best. Na TRA anaanza kuona mapato yanafanya nini? Yanaongezeka. Wakiwa marafiki, mapato yanaongezeka. Wakiwa ile ilivyokuwa ile, hamna kitu. Kwa hiyo watekeleze hivyo TANESCO na wengine. Lakini la tatu katika utekelezaji huo, liwe lile alilolisema Mheshimiwa Juma Aweso alipokuwa chuo cha maji juzi. Vijana wetu walioko vyuoni na walimu wao tunawatumiaje katika haya yote? Tunawainvolvuje katika haya? Si tuna ukame, tuna shida ya umeme, tuna shida ya maji, si ndio? Vijana wetu walioko wapi? Vyuoni na walimu wao, si wataalamu, tunawatumiaje? Na vijana wetu walio graduate hawajapata kazi, lakini wana utaalamu, wana uelewa wa umeme na kila kitu, tunawatumiaje? Wapo. Si ndio wakati wa kuwatumia au nakosea? Si ndio wakati wa kutumia vijana wetu? Tuwatumia vijana, tunao graduates wengi hawajaingia kwenye formal employment. Nashukuru serikali ya awamu ya 6. Ajira tunaziona zinamwagika, zipo. Excellent. Private sector pia inaajiri, naishukuru sana. Sekta binafsi inaajiri na vijana wanapata ajira, lakini wengi hawajapata ajira. Sasa ndio muda wa kuwatumia katika haya. Sasa unapoongelea biomass, joto ardhi, sijui nini, katika hatua za awali na kadhalika, basi vijana hawa ndio wakati wa kufanya nini? Ndio wakati wa kuwatumia. Nadhani tu umenielewa katika hilo. Kwa hiyo hilo naliona hivyo, lakini la nne ni conservation ya umeme na matumizi ya umeme. Tuwe wa kweli Gilbert. Watu wangapi wanaacha taa zinawaka ndani bila sababu? Watu wangapi wanaacha feni zinazunguka? Watu wangapi wanaacha pass on? Wangapi anaacha taa zinawaka? Wangapi wanazima ofisi Ijumaa, wanasahau kuzima taa kwa sababu TANESCO ilikuwa imekata umeme, unarudi unawaka mpaka Jumatatu watakaporudi. Uongo. Umeme mwingi pia unapotea katika njia zile. Inabidi tuwe na elimu zaidi ya watumia umeme. Tusiashumu tu kwamba Mtanzania kafunga umeme anajua matumizi ya umeme. Hapana, it's a new thing kwake. Mwelimishe pia ajue conservation na namna ya kutumia umeme. Umeme mwingi pia inawezekana unapotea ndani ya manyumba, ndani ya matumizi. Watu inabidi waeleweshe, waelimishwe matumizi ya mazuri ya nini? Ya umeme, conservation ile. Na pale watu wanapoona umeme umeleta shida, nguzo inawaka juu, sijui waya imekatika, mara moja kuripoti wapi? TANESCO, kwamba kuna tatizo hapa, na TANESCO waje wafanye nini? Walihudumie mara moja. Tukifanya conservation hiyo na tukienda kwenye umeme ambao Mheshimiwa January Makamba amesema hawa waheshimiwa waangalie, basi mimi nafikiri tunaweza tukafika mahala tukakuta kwa upande wa umeme tumekwenda vizuri. Sasa naweza kurudi kwenye umeme baadaye, nije kwenye maji.
Ndio.
Kwa upande wa maji, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekwisha toa maelekezo. Moja, amesema watu walio kwenye vyanzo vya maji wanaotumia shughuli za kibinadamu kama kulima, kama kufuga, kama kufyatua matofali na kadhalika, wafanye nini? Waondoke. Sasa mimi kwa maana ya swali lako nichukue rai hii kuwaomba Watanzania wenzangu, Walioko kule kwenye vyanzo vya maji bila hata kuja kuondolewa wafanye nini? Waondoke. Waondoke tu huko kwenye vyanzo vya maji, kwa sababu wanatusababishia ukosefu wa nini? Wa maji. Sasa ametoa maelekezo Mheshimiwa Rais, na wasipoondoka ina maana watakwenda kuondolewa. Sasa ombi langu, watakapokwenda kuondolewa wafugaji na wakulima kule kwenye vyanzo vya maji, basi sitaki kutumia neno ustaarabu, lakini utaratibu mzuri ufanye nini? Utumike katika kuwaondoa. Nadhani umenielewa vizuri. Wamevunja sheria hawa, wamekwenda kwenye vyanzo vya maji, lakini si Watanzania wenzetu. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba nichukue mfano wa wafugaji. Wamevamia eneo fulani, ni bonde fulani. Sasa tunawatoa waende eneo lingine, si ndio? Sasa hatutaki yaje yatokee yale ya Operation Tokomeza. Hamkumbuki nyinyi mwaka 2013 serikali ya Tanzania tuliendesha kitu kinaitwa Operation Tokomeza ili kuokoa tembo waliokuwa wanakufa kutokana na ujangili wa meno ya tembo. Ilianza Oktoba 2013. Ndani ya wiki tatu, wiki ngapi? Tatu. Operation Tokomeza ilibidi isimame. Rais Kikwete aliisimamisha. Ilikwisha leta madhara ya ajabu, sitaki kuyarudia. Nenda kwenye mtandao utayakuta. Wiki tatu ilikuwa balaa. Wiki tatu tu balaa, mifugo imekufa, watu sitaki kurudia mambo ya Operation Tokomeza. Akasimamisha ile na ikang'oka na mawaziri wanne. Waziri wa maliasili na utalii aling'olewa na Tokomeza. Waziri wa mambo ya ndani akang'olewa na Tokomeza. Waziri wa mifugo akang'olewa na Tokomeza. Waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa akang'olewa na Tokomeza. Operation ya wiki tatu iling'oa mawaziri wanne na mambo ya ajabu yalitokea. Sasa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo watu waondolewe kwenye vyanzo vile. Ni muhimu, mimi ni ombi, najua iko katika taratibu za serikali, lakini ni muhimu sana wamhusishe Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa, Kassim Majaliwa. Maana yake ni nini? Ziko kamati kule za vijiji, za kata, za wilaya na mikoa, na wakuu wetu wa wilaya na mikoa na kadhalika, watahusika kwenye kuhamisha wafugaji, kuwatoa kwenye vyanzo vya maji. Lakini ni muhimu Mheshimiwa Waziri Mkuu akajiridhisha kwamba zile ruti watakazopita wafugaji, njia ile, je, haitaingia kwenye mashamba ya wakulima? Mapanga yakaanza, si unakumbuka wewe? Mapanga kati ya wakulima na wafugaji. Sasa hatutaki mtu ana mifugo yake anaitoa kule bondeni anakwenda eneo lingine. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa wamuhakikishie mkoa husika kwamba hawa wanaotoka kule wanakwenda wapi, wako wangapi, wana mifugo kiasi gani na wanakwenda wapi, ijulikane. Bila hiyo tunaanza mapanga kati ya wakulima na wafugaji, itaanza na hatuna, nafikiri hatuna muda huo wa kunani hiyo, si ndio? Wa kuanza kusikia mapanga na nani kati ya wakulima na wafugaji. Tuna muda huo? Hatuna. Huku corona, huku umeme hauwaki, huku maji hayatoki, huku sijui nini, tunabangaiza watu wanapambana kutafuta bukujero ya kula, halafu huku usikie mapanga ya wakulima na wafugaji. We are not interested. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu akimuhusisha, najua ni taratibu za serikali zipo, lakini ningependa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ahusike katika hili ili awaulize, hata wahoji tu Mheshimiwa Majaliwa. Mnawaondoa bonde gani? Wana mifugo kiasi gani? Wanakwenda wapi? Atawauliza Majaliwa, ruti ile wanayopita ikoje? Haingii kwenye mashamba ya watu? Na pia wanakokwenda ng'ombe hawatakufa? Kwa sababu tutawatoa watu wana ng'ombe 5,000. Baadaye tunasikia yule wa 5,000 ng'ombe 3,000 wamekufa. It won't make a lot of sense. Pamoja na kwamba huyu mtu amevunja nini? Amevunja sheria, si ndio? Sio amevunja sheria. Lakini nikuulize swali mwandishi wa habari. Walioko mabondeni wamevunja sheria. Lakini kwa hiyo vitunguu, nyanya, maharage, viazi walivyovilima vimevunja sheria, ni kweli? Si ndio? Si vimelimwa mabondeni kule vimevunja sheria. Lakini si ndio tunavyokula mimi na wewe? Tumbo lako huenda lina viazi vilivyovunja sheria, lina vitunguu vilivyovunja sheria, vina nyanya zilizovunja sheria, lina maharage yaliyovunja sheria. Na hao ng'ombe waliokuwa kwenye vyanzo vya maji hawanunuliwi, hawapelekwi Tabora, huku Mwanza, Dar es Salaam, hatuli nyama. Kwa hiyo huenda leo supu umekula ya kongoro la ng'ombe aliyevunja sheria kule. Matumbo yetu yamekula ng'ombe nyama iliyovunja sheria. Sasa pamoja na kwamba wamevunja sheria, bado tuwaondoe vizuri, au sio? Tuwaondoe vizuri. Na kama nilivyosema mwanzo, waondoke wao kama wangependa. Ningekuwa mimi wangejiondoa wao kabla hawajaja kuondolewa. Moja hilo. La pili, upande wa maji.
Kwa hiyo hiyo itatekelezwa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais waondoke kule. Lakini la pili ni kuwa kwenye maji, ni kuwa innovative. Innovation. Innovation ni nini mnaita? Kwa Kiswahili. Usiniletee habari ya mkalimani wa Dodoma. Ubunifu.
Ubunifu.
Sijui hata nikitafsiri vibaya watasema mkalimani wa Dodoma, mchunguzi ametudanganya. Ubunifu. Nitakupa ubunifu mtatu ambao mimi nimeuona Tanzania. Mzuri tu. Moja, bwawa la maji la Mindu lililoko Morogoro. Mindu Dam. Ilianza miaka ya 80 wakati wa Mwalimu. Watu wakapiga piga maneno, watu wa mazingira na nini, lakini walipopima wakaona well, tuwape maji Morogoro. Maji yaingia bwawa lile limeulisha mji wa Morogoro maji kwa miaka 40. Na namshukuru Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ule na mkuu wa mkoa wakati ule Mama Anna Abdalla. Walifanya kazi nzuri. Nakumbuka nilikuwa mwanafunzi, kijana mdogo Morogoro, Mzumbe. Maji yale bwawa la Mindu. Innovation, miaka 40 watu wanapata maji kutoka kwenye lile bwawa. Hizo ndizo innovation. Lakini kutoa maji ziwa Victoria kuyapeleka mikoa inayo huku, si ndio? Ni innovation, si ndio? Kubwa. Sijui kama unanielewa. Innovation kubwa. Namba 3, kutoa maji Chalinze. No. Kutoa maji Mtowami. Kama unajua, kama unaenda Tanga, kuna ile daraja la Mtowami, kuyapeleka Chalinze. Si ndio? Ile ni innovation iliyofanyika wakati ule Rais Kikwete alikuwa ni waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa wakati wa Mzee Mkapa. Innovation. Na yale maji yamekuja mpaka Chalinze, ni maeneo yanaitwa Msata. Yote mpaka unakuja huku Fukayosi, mpaka nadhani atakwenda Kiwangwa, wanapata maji. Na lengo la Kikwete, la Rais Kikwete ilikuwa maji yale yakitoka pale Mtowami yaende hapa Mandera, yaende Miono wapate maji. Lakini yaje Kimange, yaje Mbwewe wapate maji. Yale ya nani? Nafikiri eneo lile wanapata ya Mtowami. Lakini yakitoka Mbwewe yaje Mkata. Mkata pale yaende kwa Msisi. Unasikiaga kwa Msisi kule. Wapate maji. Ndiyo ilikuwa lengo la Kikwete. Halafu lengo lake ilikuwa maji yale yaende Handeni mjini. Kwa hiyo kijiji cha Mazingara, Sua, Kwachaga, Kwedibogola, Magamba, Vibaoni mpaka Handeni mjini ilikuwa wapate yale maji. Hayajafika, si kazi yangu, kwa sababu Handeni ina shida kubwa ya maji. Lakini hizo ndizo innovation. Sasa kama hizo ndizo innovation, Ziwa Tanganyika lina maji, Ziwa Nyasa lina maji, Victoria ndio yamejaa. How innovative are we with that water? Tuna innovation zipi? Mnielewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ndio maana yake tu. Tuna innovation zipi? Hakuna innovation hapa. Are we innovative? Sijui kama unanielewa. Wa Tanzania, sijui. Umenielewa vizuri lakini?
Nakuelewa.
Hiyo ni innovation. Tatu, upande wa maji ya Mheshimiwa Juma Aweso. Namshukuru sana waziri wa maji. Amesema vijana wetu walioko mashuleni, vyuoni, hata chuo cha maji, vyuo vikuu na walimu wao na waliomaliza tuwatumie katika upande wa nini? Upande wa maji. Nne, katika hilo ni speed. Ile ile niliyohitaji. Katika haya nayo yasema ya innovation ya maji, ya kutafuta vyanzo vipya vya maji, ya namna ya kufanya, ni ile ile upembuzi anamleta nani? Yakinifu, yakinifu anamwachia mikakati, mikakati anamwachia michakato. Tukienda hivi wa Tanzania hatuendi na upembuzi, yakinifu, michakato, mikakato, mtakwenda mpaka 2035 mnapembua yakinifu, michakato, maji hakuna, kila kitu hakuna. We need speed. Watu waingie kazini. Vijana tunao magraduates. Vijana wana certificate, diploma, postgraduate, wana degree za kwanza na nini, wako mtaani. Si ndio wakati wa kuwatumia hawa? Vijana walipe ili walipe hata kama temporary, mnaita temporary kama kibarua kama nini, au sio? Sasa nao waanze kuonja bata kidogo bwana. Pate hela kidogo. Sasa mtu ka graduate 2014 15 mpaka leo inabidi apewe nini hela ya kanisani ile? Ni mnaita nini? Sadaka. Kila Jumapili miaka 4 5 na degree yake na masters yake. Akitaka sijui leo anataka atoke kidogo, ni kijana miaka 27 28 na wenzake, akale hata mishikaki miwili kule apewe. Sasa katika hizi fursa hizi, hebu vijana na wao wapate hiyo. Lakini mwisho ni hiyo hiyo ya matumizi ya nini? Ya maji niliyosema kwenye umeme, conservation. Maji kiasi gani tunamwaga ndani ya manyumba yetu bila sababu za msingi. Mimi nimewahi kuobserve mtu anafua suruali mbili na shati mbili na nikakaa pembeni, zimetumika ndoo 14 za maji. Narudia, sio ndoo 10, ndoo 14 maji yaliyomwagwa na kutoka kwenye suruali mbili na mashati mawili, maji yaliyomwagika pale. Conservation ya maji tunaitumiaje, mwandishi wa habari? Maji kiasi gani tunatumia majumbani kwetu yasiyokuwa ya lazima? Tepu ngapi zile mnaita tepu zilizoharibika zinamwaga maji?
Nimewahi kukuta mtu mmoja anamwaga maji eneo moja salitaja, akasema tuliwapigia simu watu wa maji hawakuja. Nikasema mnashindwa kuchukua taaraba basi mpira mkafunga hivi watajijua. Sasa tufike mahala. Sasa niishukuru DAWASA ya sasa. Na yenyewe imezaliwa upya sana. Tena DAWASA miaka mingi imekwisha zaliwa upya. DAWASA mitano ngapi huko nyuma. Iko vizuri si sana chini ya Jenerali Mwamnyange na Luhemeja kwa Dar es Salaam. Ndio maji mengi yalikuwa yanapotea ya DAWASA. Yani yale maji ya kuvuja kule Dar es Salaam sasa hivi hakuna. Huyakutani nayo. Umekutana mambo yale yakatika? Hakuna.
Nadra sana, nadra sana.
Nadra sana. Na wakipigiwa simu kwamba maji yamekatika. Na kwenye halmashauri nyingine nimeona Arusha, nimeona Mwanza, nimeona Tabora, niliona Iringa, hayamwagiki maji Mbeya, kote watu wa maji wanafanya kazi nzuri sana. Ni credit kubwa sana kwa watu wetu wa miji na vijiji na nini. Kwa hiyo maji hayapotei kwa sababu maji mengi yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo pia kuwe na elimu ya namna ya kutumia nini? Ya kutumia maji. Aliwahi kuongea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Mwaka 97 tulikuwa na kikao Sheraton Hotel, siku hizi inaitwa Serena. Akasema hivi, mwalimu, watu wangapi mnafungua tape halafu unachukua mswaki, unaweka dawa ya meno, halafu maji yanaendelea kumwagika. Wewe unapiga mswaki lakini yale maji ufungi. Tuelewane hapa mwandishi wa habari. Maji yale unafunga uliofungulia wakati unapiga mswaki, dakika tatu ngapi zile? Ndoo inaenda hapo. Alafu wengine anafungua maji kwenye ndoo wakati ameshafungulia maji ya kuoga. Yale yanaendelea kumwagika. Uongo? Ndio realities hizo, tunapoteza maji kiasi gani katika utaratibu wa namna hiyo. Sasa hiyo tuseme watu wataashumu tu, inabidi elimu pia iendelee kufanya nini? Kutolewa ili tuweze kuhifadhi hata yale maji tunayoyapata. Sawa? Na yenyewe tuendelee kufanya nini? Tuendelee kuyahifadhi. Kwa hiyo kwa mwanzo, kwa ndio hayo nilio nayo. Nasema watu wamekwisha ongea, viongozi wameshatoa maelekezo, mimi ninachofanya ni kuongezea.
Mtazamaji, hii ni Gilly Bonny Online TV. Tuko na Dr. Denis Muchunguzi. Yeye ni mtaalamu mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa katika mahojiano maalum. Na leo tumeamua tuangazie mgao wa umeme na maji. Ameeleza mengi sana kimsingi kwamba umeungana nasi tangu mwanzo, hakika una la kujifunza. Nina maswali kadhaa
Ndio.
Dr. Dennis, maana nilikuwa nakufuatilia kwa kina kweli.
Ndio.
Na maswali haya asilimia kubwa nimeyatoa kwenye mitandao humo ya kijamii, kila ambacho kinazungumzwa.
Ya kijamii. Instagram, Twitter, Facebook, ndio.
Yes, social net.
Social media, WhatsApp. Aha.
Nikianza na swala la umeme.
Ndio.
Wanasiasa wanasema humo mitandaoni hasa Twitter kwamba serikali iliwahi kueleza umuhimu wa gesi asilia inayotoka Mtwara Lindi kuja Dar es Salaam, na yakatumika mamilioni ya fedha kuendeleza ule mradi na wakafanikisha hilo.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wanaeleza wanasiasa kwamba sasa ni 6% tu ya gesi inayotumika sasa hivi.
Ndio.
Sasa swali wanahoji kwamba kama serikali ilitumia nguvu nyingi hivyo kuwaelewesha Watanzania juu ya umuhimu wa ule mradi ambao pengine ungesaidia kuondoa tatizo la umeme, inakuwaje ule mradi utumike asilimia hizo chache na usitumike asilimia nyingi kama ilivyotaraji ili kuondoa ile tatizo la umeme? Tukianza na hilo, nini unaona lilikuwa ni tatizo kati ya wanasiasa wanaosema haya na serikali ambayo ndiyo iliyotangaza umuhimu huo mradi?
Sasa mimi ni nashukuru kwa swali lako. Gesi asili kutoka Mtwara, kutoka Kilwa, kutoka Mnazi Bay, kutoka Mtwara, kutoka ndio. Niseme hivi kwa umeme huo sitaongelea sana serikali zilizopita. Niongelee serikali ya awamu ya sita ninachokifahamu. Kama utakumbuka, mimi si msemaji wa serikali, wala sio msemaji wa Ikulu, wala simsemei Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama utakumbuka alipoingia madarakani, safari za mwanzo kabisa alikwenda Kenya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama utakumbuka akiwa Kenya, katika moja ya mambo waliotia saini mkataba ni kuiuzia Kenya natural gas. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama tulikuwa hilo tumeliweka pembeni, sasa limepewa umuhimu mkubwa na serikali ya awamu ya sita. Hatuwezi kusema tunawauzia Kenya gas wakati sisi hatutatumia hapa, kwa sababu bomba ni lile lile, gesi ni ile ile. Itakuja tutatumia na tutahamasisha watu Waweze kutumia natural gas kwa sababu ni rahisi, si ndio? Na kadhalika, na tutaitumia. Kwa hiyo kama mpaka tunakwenda kuwauzia Kenya. Kwa hiyo niseme serikali ya awamu ya sita, nakumbuka Mheshimiwa Rais kwa kumbukumbu zangu, alipoingia tu madarakani alikwenda Nairobi na aliongea na wafanyabiashara, na moja kati yake na Kenya ni saini ya kuuziana gesi asili. Kwa hiyo ina maana tayari serikali ya awamu ya sita, narudia, mimi si msemaji wa serikali, si msemaji wa rais, si msemaji wa Ikulu, lakini nimeliona hilo liko wazi kwamba lina umuhimu. Kwa hiyo hilo limebebwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita, na halina wasiwasi, litatekelezwa na natural gas itatumika.
Nimesema maswali yangu yanatoka mtandaoni sana.
Ndio.
Nimeona wakisambaza video ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kumnukuu, tunaweza nisinyoshe vizuri, lakini pointi yake ya msingi ilikuwa kwamba aligundua kwa wakati ule anaingia madarakani kwamba wataalam ambao wako Mto Ruvu pale kwa kipindi kile walikuwa wanachepusha maji pembeni ili kina cha maji kinachohitajika kuzalisha umeme wa kutosha kisifikiwe, na akasema atashughulika na watu wa aina hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi kupitia ile clip na ile tatizo la umeme ambalo limejitokeza, watu wanasema pengine swala la usimamizi katika serikali hii, kwa sababu yule pengine alikuwa ni mtu wa, yani alikuwa ni msimamizi wa kutaka utekelezaji wa haraka. Sasa kwa sababu imekuja serikali nyingine, kuna wanaofanya kama kuhujumu hivi kwamba ile tatizo pengine limerudi pale na ndio maana maji hayazalishi umeme wa kutosha.
Ndio. Nimeona klipu hiyo. Hakuna hujuma. Yaani hakuna hujuma za kusema wanamhujumu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hakuna hujuma. Kilichotokea ni ukame. Na umemwona Mheshimiwa Waziri Makamba akiwa Mtera, akiwa Kidatu, na nashukuru kwamba Mtera wametuhakikishia kwamba wanao umeme kwa mujibu wao, kwamba wanao umeme wa miezi 7. Tunaweza tukapata umeme miezi 7. In case hata maji kama mvua hazija nani hapo. Kama ingekuwa kuna swala la kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli wakati ule kwamba watu wana plan ya kuhujumu ili wakauze majenereta na kadhalika, hilo nasema halipo na dalili zake hazipo. Kwa hiyo tuna ukame ndio uliosababisha hali ya sasa hivi. Serikali imekwisha libeba swala hilo, na kwa hiyo kama hilo lilikuweko, aliliona Mheshimiwa Magufuli wakati ule au lilikuweko wakati ule, basi ilikuwa ni wakati ule. Niseme kwa wakati huu halipo, na siamini kama litakuweko tena. Halipo katika serikali ya sasa na katika hali ninayoiona mimi kwa sasa.
Okay, sawa. Kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Tumeona kwa mfano Ruvu hapo ameonekana mtu mmoja anatumia mtambo wake mkubwa wa kuzalisha kuchukua maji mtoni pale zaidi ya lita 20,000 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kilimo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kutolea mfano eneo hilo na ziara ambayo ameifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Ruvu, nimemwona waziri wa nishati pia naye alitumia helikopta kuzungukia baadhi ya vyanzo vya maji na kukaonekana wazi kwamba kuna maji ambayo yalikuwa yanavunwa kinyume niseme na utaratibu, yani kwamba watu wanaitumia katika matumizi yao binafsi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Unaona pengine kuna tatizo la viongozi ambao wameaminiwa na kupewa mamlaka la kutowajibika ipasavyo, kwa sababu kauli ya Rais Samia juu ya usimamizi wa vyanzo vya maji ndiyo ambayo imekuja kutuambia kumbe kuna watu ambao wanavuna maji kinyume cha utaratibu kufikia lita hizo ambazo pengine zingekuwemo humu kwenye maji, hata kama tatizo la umeme lingekuwepo, sio kwa kiwango hiki. Huoni kuna tatizo sehemu kwa upande wa usimamizi wa viongozi?
Mimi nafikiri si tatizo kwa upande wa usimamizi wa viongozi wetu. Kwanza ni washukuru viongozi wetu wa vijiji, wanafanya kazi nzuri, kamati zetu za ardhi, kamati za vijiji, kamati za mifugo. Ninachokiona ni tatizo mimi ni elimu. Elimu. Elimu kwa maana gani? Tuwe wawazi. Tukienda kijijini, ni vijiji vingapi serikali ya kijiji itatuonyesha mwanzo wa chanzo cha maji na mwisho wake ni wapi? Yaani ramani iliyoko pale. Kwamba ramani tulio nayo sisi mwanzo ni hapa na mwisho ni hapa. Umenielewa vizuri? Wanayo hiyo? Kama wanayo, alhamdulillah la bila alamina. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama wanayo. Nina wasiwasi kwamba hawana baadhi, na kama hawana basi kama hawana hizo ramani, inaweza kutokea mtu akawa yuko ni mwekezaji, ana vibali kabisa na kadhalika, Wakashindwa kuelewa anatakiwa avune kuanzia wapi na aishie wapi.
Sasa huoni ni tatizo hilo?
Make ni mto huu unakwenda, umeanzia hapa unatiririka, huyu anamwagilia eneo hili, au sio? Nyie mmesema chanzo ni hiki. Umenielewa tunajaribu kusema? Sasa kuna haja hiyo ya elimu na mipaka. Sawa? Kuwe na mipaka inayojulikana kwamba bwana, tunaposema chanzo cha maji, tunaposema ukingo wa bonde la mto, au sio? Tunamaanisha kutoka hapa mpaka hapa. Na ile ramani, narudia, ya hicho chanzo iwekwe kwenye ofisi ya serikali ya nini? Ya kijiji. Ili inapotokea hali kama hiyo ambayo tumeiona, basi tutakwenda kumtaski mwenyekiti na serikali yake ya kijiji kwamba sasa nyie mbona mnatuangusha? Mbona mna ramani hapa? Tumesema hili eneo liko hivi, huyu bwana hapa anamwagilia, imekuwaje? Lakini sasa wakati mwingine unakuta hawana habari, anakwenda mtu na vibali vyake, anasema mimi nina kibali hapa, ninakuja kulima hapa, eneo langu ni hili, anatumia nini? Maji. Umenielewa vizuri? Ni swala la elimu hapa. Ni swala la elimu na swala la ramani na mipaka ya kusema chanzo cha maji kinaanzia wapi na chanzo cha maji kinaishia wapi. Tukienda hivyo tutanani, lakini mimi nazishukuru bado serikali zetu za vijiji vyetu vyote nchi nzima, wanafanya kazi nzuri, wanajitahidi. Ni changamoto hizo zipo katika baadhi ya maeneo, lakini kwa ujumla wake serikali zetu za vijiji kwa Tanzania wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri.
Hapa tunatumia uzoefu wako kama Mtanzania msomi muelewa mambo, kama status yako inavyosema ni mtaalamu mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Kuna swala la bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo serikali mara kadhaa kupitia kwa viongozi karibu kuanzia kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, kaja hayati Dkt.
Ndio Magufuli.
Magufuli na hata Rais Samia, kwamba tukikamilisha mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere tatizo la umeme Tanzania litakuwa historia.
Ni kweli kwa sababu ni megawati 2115 na sisi hatufikii hata mahitaji hayo.
Yes. Sasa watu wanasema jamani, sasa mbona serikali haisemi kwamba tumefikia wapi pengine na nini kinachoendelea?
Serikali imesema, labda nieleze vizuri, ni kweli. Najua hayo unayatoa kwenye mitandao ya kijamii, umeyatoa Instagram, tunayaona WhatsApp, Facebook, watu wafuatilie.
Na Twitter, naam.
Serikali tena, hata msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa amekuwa akieleza hapa. Tukumbuke kwamba ilifanyika ziara ya viongozi wastaafu kwenda kwenye lile bwawa. Marais wastaafu wamekwenda na mawaziri wakuu wastaafu walikwenda. Unakumbuka? Na ndani ya ziara zile peke yake maelezo yote yalitolewa. Imeanza wapi, imefikia wapi, inakwenda wapi, na kila kitu kilikuwa wazi kwenye magazeti, kwenye television, kwenye mitandao. Msemaji mkuu wa serikali ameeleza, yote ilikuwa wazi. Sasa watu kama wakufuatilia hizi habari, tunachowaambia fuatilieni habari, shida inakuja wapi? Na naongea kwa nia njema tu. Najua watakomenti watu watasema ele comment tu. Ila ninachotaka kusema, hebu tujaribu wakati mwingine kufuatilia mambo ya nini? Ya maendeleo. Mimi niseme hivi, Mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, quote me right or wrongly, Msigwa anafanya kazi vizuri. Msigwa anafanya kazi vizuri na msemaji wetu wa Ikulu. Hawa watu wanafanya kazi kwa weredi mkubwa. Mawaziri wetu na makatibu wakuu wanaongea, wanaeleza, wakuu wetu wa wilaya, wakuu wetu wa mikoa, wakurugenzi, marasi na madasi. Sisi, mimi nafanya kazi mpaka vijijini. Nafanya kazi vijijini. Wanafanya kazi vizuri mno wakurugenzi wetu, madasi wetu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wa mawaziri, wanafanya kazi nzuri, wanaeleza. Sasa unaposema waongeze, sijajua waongeze kitu gani, kwa sababu I think they are doing a wonderful work. Msigwa anafanya kazi nzuri sana kabisa. Hilo ni beyond real. Angekuwa Msigwa, mimi ningesema tu. Ningesema Msigwa afanye kazi nzuri na nikatoa evidence. Lakini Msigwa Gerson anafanya kazi nzuri. Anatuhabarisha Msigwa kila hatua inayochukua. Mimi ninayo Twitter, ninayo Instagram, iko Facebook.
Nikukumbushe tu kwamba alijiwekea utaratibu wa kuzungumza kila Jumapili na waandishi wa habari, Na nadhani sasa hivi amesitisha kidogo kuelekea miaka 60 ya uhuru, wanazungumza mawaziri.
Ndio. Ndiyo.
Kwa hiyo mawaziri, niliona hata juzi mkuu wa majeshi naye kazungumza na wakuu na mawaziri wanazungumza.
Mawaziri wanaozungumza ndio, na wakuu wa mikoa na nini Na wakuu wa wilaya.
Kwa hiyo nadhani amesitisha hivyo, atarudi.
Atarudi yeye.
Nilitaka nisisitize niongezee hapo.
Atarudi yeye. Ni miaka 60 ya uhuru. Msigwa sasa na wako bize, ni tarehe 9 ya Disemba, miaka 60 ya uhuru. Ni jambo kubwa sana katika historia ya nchi yetu, uhuru wa Tanganyika. Na kwa hiyo Mheshimiwa Gerson Msigwa atakuwa kwanza bize na hilo. Lakini pia unakuta tuna mambo mengi kama ugeni huu wa marais akina Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni, ugeni mzuri, si ndio? Hivi sikumbuki Mheshimiwa Samia tangu alipoingia Ikulu, rais aliyekuja akapigiwa mizinga ni nani? Si Museveni wa kwanza au wa pili? Aliwahi kuja mwingine katika utaratibu huu wa kiofficial?
Nadhani ni yeye.
Ni Museveni wa kwanza. Sasa mizinga imelia ile pale na mvua ikanyesha siku hiyo. Baraka hizo za Museveni kakutana na Mama Samia. Nimefurahi sana. Heko kwa mama, si ndio? Congratulations. Mama amempokea vizuri. Si kweli? Amempokea vizuri Mheshimiwa Rais wetu, ametupa heshima kubwa kubwa wa Tanzania. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba ni kweli wanavyouliza, nadhani Msigwa yuko vizuri na utaratibu wake ataendelea nao, lakini Gerson Msigwa anafanya kazi nzuri kabisa kama nilivyosema toka mwanzo. Anawahabarisha Watanzania na Watanzania waendelee kufuatilia habari za maana. Unajua anaweza kaona mtu habari ya maana hivi na nini, anaachana nayo, anakwenda kutafuta nani kanenepa, nani kakonda, nani karefuka, nani kawa mfupi. Sasa hiyo tuache, tubadilike Watanzania.
Sawa. Kwa mara nyingine tena jamani, tuko na Denis Muchunguzi, ni mtaalamu mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Nilikaa naye kidogo kwenye maswali kadhaa hapo. Kwa kuhitimisha tu sasa, Dr. Dennis, unayo maoni gani ya jumla katika hiki ambacho tumekizungumza hii leo?
Maoni ya jumla ni yale yale. Kwamba nimeeleza kwenye umeme, kwenye maji, na nikasema hatuna jipya. Hatuna jipya. Watu wanaongea kila siku, ila tunaongeza mawazo ya tufanye nini. Lakini nikasema imani yangu ni kwamba haya matatizo ya maji na umeme yatakwisha. Watu waendelee kuconserve maji, kutunza maji, hata kile kidogo tunachokipata wakitumie vizuri. Umeme tulio nao tuutumie vizuri, usivuje ovyo, maji yasivuje ovyo. Nina imani kwamba tunaweza hii tutatoboa. Itakwisha, na tumeomba na mvua, na umeona naanza pia na kumwomba Mwenyezi Mungu. Mzee nani mheshimiwa, labda kwa kumalizia hitimisho umesema niongelee jambo moja tu. Unajua mambo mengi yanawezekana unapokuwa na uongozi mzuri mahali. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mohamed Mchengerwa ni waziri wa utawala bora. Wiki chache zilizopita alitoa kauli moja iliyonifurahisha sana. Unajua kufurahi? Alinifurahisha Mchengerwa, nikasema ningekuwa mimi nafuga mbuzi. Mbuzi hao wazuri tu. Nasema ningechukua vibeberu hivi nikavichinja, vikachoma, weka pilipili na nini. Sasa sijui hiyo pilipili kama itakuwa imelimwa kwenye vyanzo vya maji kule, itakuwa pilipili iliyovunja sheria, lakini ningekatakata na pilipili tukasonga ugali na Mchengerwa tukafanya nini? Tukala. Mohamed Mchengerwa alinifurahisha. Aliongea siku moja akasema hivi, unamkuta mtu ni kiongozi anaogopa kuzungukwa na wataalamu kabisa. Kwa hiyo akiona mtaalamu, mtu anayeelewa, anam sideline, hampandishi cheo, anamuhamisha. Anaogopa, ana protect nafasi yake. Sio kama unaelewa protect. Analinda kiti chake. Anaona huyu mimi ni mkurugenzi hapa. Huyu hapa akiendelea, huyu Gilbert huyu. Ukurugenzi na ukosa maka na akili nyingi. Ana kusideline. Sio kama unanielewa vizuri. Viongozi hao. Aliongea nani waziri mheshimiwa nani? Mohamed Mchengerwa. Akasema lazima tuachane na hiyo. Alikuwa anaongea na public officials, na viongozi wa umma. Akasema wao ukishapata wataalamu wamekuzunguka, shukuru Mungu, au sio? Ungana nao, sikilizana nao, si ndio? Elewana nao, alafu mfanye mambo, kwa sababu hakuna anayejua mambo yote, si ndio? Hakuna anayejua mambo yote. Kwa hiyo ndio aliyolieleza hilo nani Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Na niseme kitu kimoja tunavyomalizia. Anayoyasema Mohamed Mchengerwa, Watanzania wamuelewa kwamba viongozi hao wapo, walikuwepo, na Mchengerwa anawaambia waache, wabadilike fikra, wakubali utaalamu, wakubali ushauri, au sio? Wasiogope watu. Wewe ni mkurugenzi pale, unaanza kuona wataalamu hapo, unaona huyu alivyo sharp huyu, kiti changu anaweza kukichukua. Wewe kama umeandikiwa kupewa kupata ukurugenzi wako utaendelea nao, au sio? Hachukui huyu. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo zile sio theory. Nitakupa mfano wa haraka, muda kwa maana ya muda wa kwangu mwenyewe. Charity begins at home. Tuje kwangu Denis Muchunguzi, nimalizie. Moja, mimi niliomba kazi kwenye bodi ya taasisi ya umma. Ilitoka gazetini, tunahitaji mtu wa civil society na yeye awemo kwenye bodi ya taasisi hii. Nikaandika, nikaeleza, nikaatachi CV, nikapeleka. Baada kama ya wiki tatu nikapigiwa simu na mtu mmoja kutoka kwenye wizara inayoshughulika na hiyo taasisi ya umma. Habari yako nzuri, naongea na Denis Muchunguzi? Nikamwambia ndiye mimi. Sasa bwana, nimeona CV yako hapa na maombi ya kuwa mjumbe kwenye bodi fulani. Nikamwambia niliapply. Nikwambie kitu. Nikamwambia nakusikiliza mheshimiwa. Bwana we, umeandika mambo mengi sana ya ujuzi mwingi sana, unaelewa sana. Hawatakuchukua. Nikamwambia kwa nini? Ungepunguza hata hiyo CV, yani ukaeleza vichache. Ukishakuwa unaelewa kama hivi ulivyoandika hawakuchukui. He? Nikamwambia nikiwa naelewa nichukue, akasema hawakuchukui. Sasa kwa kuwa CV imeshagongwa muhuri na barua imegongwa muhuri, sijui tufanyeje. Lakini umeandika sifa nyingi, unajua mambo mengi, hawatakuchukua. Ni mtu wa wizarani. Hawakuniita hata kwenye short listing.
Bwana.
Sikuitwa. Ya pili, kanifuata mtu. Tena bahati nzuri huyo mtu anaishi. Akaniambia bodi yetu sisi tumekaa, tunakuhitaji Denis Muchunguzi kwenye ile bodi. Kwa hiyo unataka nini? Akasema naomba CV yako. Ya kwangu mimi Nikamtolea hiyo hapo. Kiona kingine akasema hapana. Kwa hiyo mnanitaka kwenye bodi, nasema ukiweko wewe yako mambo yanatupa shida, utatusaidia. Baada ya kama ya mwezi akarudi. Akaniambia nikwambie kitu, nikamwambia yeye. Sasa tuliipeleka ile CV kwenye ngazi ya wizara. Muhusika kwenye ngazi ya wizara akasema huyu mtu anajua sana. Huyu mtu anaelewa mambo mengi, atatusumbua. Nikasema unaniambiaje? Akasema amekataa kwamba unaelewa sana, CV yako kubwa page 10 na kitu hakuna. Kwa hiyo ametukatalia, yamekwisha, yakaishia. Alikuja mwenyewe kuniomba CV, mimi sijaomba. Bodi ile iliona mimi nafaa. Nimefika kwenye ngazi ya wizara wakasema anajua mambo mengi, hawakunichukua. Nikueleze jambo moja. Yale mambo yaliyokuwa yanawasumbua wale watu wakati ule, waliotaka tushirikiane pamoja kuyatatua, yamekaa zaidi ya miaka 15 bila kutatulika. Zaidi ya miaka 15. Nasema uzuri yule aliyekuja kuchukua CV yangu ameshaondoka kwenye utumishi wa umma sasa hivi. Yupo anaishi. Na yule aliyekataa kwamba najua sana nitawasumbua kwa sababu naye uelewa mkubwa, naye yuko anaishi. Kwa hiyo sio mambo ya kufikirika wala ya kusadikika. Na ndio anayosema Mohamed Mchengerwa. Kwa hiyo yapo. Sasa viongozi wafanye nini? Wabadilike, si ndio?
Naam.
Wabadilike na wawe tayari kusikiliza wenzao. Kwa sababu unaikumbuka ile clip, nafikiri uliiona, Bwana Gilbert, ya yule mheshimiwa aliyekuwa anataka kunyosha mkono kutoa maoni. Anaambiwa we kaa kimya. Si unaikumbuka? We kaa kimya. Si unakumbuka? We usiongee, unakumbuka? Au umesahau?
Naikumbuka.
Aha, kilichotokea ni nini? Ilitokea Luka 14:11. Inasemaje Luka 14:11? Kwa maana ajikwezaye atashushwa na ajishushaye atakwezwa. Kwa taarifa yako, yule mheshimiwa aliyekuwa anaambia we kaa kimya we, alikwezwa na Mwenyezi Mungu kapaa.
Sasa hivi ndo top top.
Na yule aliyekuwa anamwambia we kaa kimya akashushwa na Luka 14:11. Hapana kuchezea Biblia. Maneno ya Bwana Yesu yale. Yule bwana alikuwa anaambiwa kaa kimya, sasa hivi ni mtu mwandamizi, mtu jasiri, mtu mahiri, mtu safi, anayeendesha mambo makubwa, amekwezwa. Na yule aliyekuwa anamwambia kaa kimya akashushwa. Sasa katika yote haya ya umeme na maji, viongozi wa aina hiyo wasiwepo, au sio? Wakubali watu kushirikiana, wafanye kazi kwa pamoja, si ndio? Wawe pamoja, wasitake kuwa anaambia mtu wewe kaa kimya, wewe hujui, wewe nini, halafu utaona kama tutaenda, tutatoboa.
Naam.
Haya, tutatoboa.
Hili la mwisho kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Na limejitokeza tu hapa sasa hivi wakati tunazungumza.
Ndio.
Nafahamu kwamba wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kadi unayo.
Ndio. Wa Chama cha Mapinduzi. Ndio. Mimi nina kadi ya Chama cha Mapinduzi iliyokwisha kabla ya electronic, ilikuwa ya miaka 10, 2008 mpaka 2018. Baada ya hapo nina electronic.
Safi.
Mwanachama wa CCM kwa miaka 39.
Sawa. Sasa nisaidie.
Na najivuna kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi 39.
Miaka mingapi? Ninasoma, ninaona.
Ndio.
Watu wanasema kwamba Bwana, unajua kuna watu wanafanya hujuma.
Ndio.
Jamani, hii sio taarifa rasmi, lakini kwenye mitandaoni, sawa?
Ndio, kwenye mitandao.
Wanasema kwamba bwana, tunahisi hivi mambo yanavyoenda hivi, kuna watu wanamfanyia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hujuma ili kumdhoofisha asipate nguvu kuelekea kwenye uchaguzi ujao 2025.
Ndio. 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 2025.
Na wanaofanya hivyo ni makada ambao wengine ni waandamizi, lakini ndani ya CCM humo humo, pengine na watu wengine kutoka nje. Kwa hivyo ndo maana hata baadhi ya mambo hawayafanyi vizuri kwa 100%.
Ndio.
Sasa natamani nisikie maoni yako, ndo maana nikataka kuhakikisha, je, ni mwanachama Chama cha Mapinduzi?
Ndio.
Hauzungumzi kama msemaji wa chama, lakini kama mwanachama tu, nini maoni yako katika hili?
Ndio.
Na pasina shaka wewe umeshaliona na umelisikia.
Mimi umemaliza. Mimi nimesikia. Na kama ulivyosema vizuri, mimi sio msemaji wa chama. Msemaji wa chama ni Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, ndiye katibu wetu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wengine wanaweza wakakiongelea Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na wajumbe wetu wote wa secretariat ya CCM na manaibu katibu wakuu, katibu mkuu wetu mwenyewe anaweza kuongelea chama sana, ndiye msemaji actually, mkuu wa chama na manaibu wake bara na Zanzibar.
Of course.
Lakini wajumbe wetu wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na wakiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na manaibu wake bara na Zanzibar, na wenye viti wetu na halmashauri zetu na watendaji wetu wa chama wa mikoa, wa wilaya, wa kata, mpaka vijiji, mpaka mitaa, na wote hao wanaweza kukiongelea Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni pamoja na viongozi wa jumuiya zetu za chama, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana na UWT, jumuiya ya wanawake, wenye viti, makatibu, wote wanaweza kukiongelea Chama cha Mapinduzi. Lakini pia wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi wanao wajibu wa kukiongelea Chama cha Mapinduzi, na hasa Chama cha Mapinduzi kinapofanya vizuri kama kinavyofanya sasa. Na ndio maana mwanachama kama mimi wa Chama cha Mapinduzi na feel proud kukiongelea Chama cha Mapinduzi ambacho kinafanya vizuri. Swali lako kwamba kuna hujuma, labda watu hawafanyi vizuri ili kumdhoofisha Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi 2025, niliwahi kusema, niliojiwa na chombo kimoja cha habari, sio nyinyi, sio cha ndani, sio cha nje, cha hapa. Nikasema hivi, anayetuambia kuna hujuma ndani ya chama au ndani ya nini, alete ushahidi, atuletee ushahidi, evidence, ampe katibu mkuu wetu Daniel Chongolo kwamba katibu mkuu kuna hujuma hii na hii na hii, aje na evidence. Kwa sababu mambo mengine wanaongea ni makubwa kwenye mitandao, lakini niseme ni wakati mwingine ni mambo ya kufikirika tu, kwamba watu wanafikiri tu kwamba hilo lipo wakati halipo. Nikasema anayesema kuna hujuma yoyote ile ndani ya Chama cha Mapinduzi, tunacho Chama cha Mapinduzi, tunavyo vikao vyetu vya Chama cha Mapinduzi, basi awasilishe ushahidi wa hujuma hizo kwa viongozi wake wa tawi, wa kata, wa wilaya, wa mkoa, hata taifa. Chama chetu kiko wazi. Akiona ana mambo mazito, kuna hujuma hii ndani ya chama nini, chama kiko wazi, ampelekee mwenyewe katibu mkuu, atapokea Chongolo, atapokea kwamba kuna hujuma hizi na atazifanyia kazi. Nachofahamu mimi hakuna hujuma hizo. In as far as I know. Narudia, si msemaji wa chama, lakini kama mwanachama nina interest na chama changu.
Unahisi nini kinacholeta hizi uvumi?
Uvumi unaletwa kwa sababu unajua tuko kwenye ushindani wa kisiasa. Na ukishakuwa kwenye ushindani wa kisiasa lazima mshindani wako atumie mbinu yoyote ile. Na mojawapo ya mbinu ni ile ile unamkuta baba na mama mnapigana ndani, wewe na mkeo, na mkeo kesha kuzidi nguvu, lakini kwa kuwa mimi wageni wamegonga pale unasema, ha, nimekuweza we mama wewe. Ulifikiri utanipiga mimi lakini wewe ndio umepigwa mwanaume huko chini pale. Ila sasa kwa sababu umesikia wageni wanakuja unasema, ah, nimekutandika we mama. Si nimekupiga bwana wakati hujampiga. Sasa hizi zinawezekana zikawa ni mbinu za ushindani wa kisiasa. Kwamba tuwavuruge ndani ya chama chenyewe, ionekane kuna sintofahamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo ambalo hawataweza kwa sababu nilikwisha sema Chama cha Mapinduzi kimejengwa juu ya misingi imara. Ni chama cha maendeleo, ni chama kinacho move, you know. Kwa hiyo Kusema mtu atakitikisa Chama cha Mapinduzi kwa kauli kama hizo za kusema kuna mivutano, kuna kudhoofishana, hapana, hawatafaulu. Anayetaka nani atafute mbinu nyingine, na hizo anazozitafuta pia zitafeli.
Kwa namna ambavyo unaona kasi ya Rais Samia na vile ambavyo anaongoza nchi na chama,
Ndio. Ndio.
alishaeleza wazi nia yake kwamba atagombea 2025.
2025 sawa.
Unamuona wapi katika kinyang'anyiro hicho?
Kumuona kwa vipi? Sijakuelewa mwandishi wa habari.
Unamuona wapi katika kinyang'anyiro hicho kwa maana ya vile ambavyo pengine atashinda na kitu kinachofanana na hicho?
Mimi sitaki Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Semistocles Kaijage aanze kusema Denis Muchunguzi umeanza kupiga kampeni kumpigia rais wako na mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi wakati Tume ya Uchaguzi haijapuliza kipenga cha nini cha uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijapuliza kipenga cha uchaguzi wa 2025, ila haizuii mwanachama mwenye nia ya wakati huo ndio.
Kwa hivi no, sio kampeni, kwa hivi anavyoenda unamuona wapi?
Ndio. Namuona kama kwa spidi anayokwenda nayo Samia, kwa kazi anazozifanya, kwa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kurasa 303, kama atakuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, pazia litakapofunguliwa, kipenga kitakapopulizwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na Chama cha Mapinduzi kama kitampendekeza kama mgombea, anakwenda kurudi na kura zote 100% za kura. Atarudi na ushindi wa kishindo kwa kazi itakayofanyika kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kurasa 303 2025 na kwa mwelekeo wa uchumi na ustawi na ubora wa maisha ya Watanzania utakavyokuwa unakwenda kwa wakati huu na utakavyokuwa umekwenda mpaka wakati ule. Kwa hiyo atarudi na kura zote za ushindi na utakuwa ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Mwisho kabisa, unayo maoni gani kwa Watanzania ama nini wito wako kwa Watanzania?
Ndio. Wito wangu kwa Watanzania, moja ni kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kila mtu kwa nafasi yake. Na watu kama alivyoeleza waziri wa fedha majuzi akiwa Arusha, ni kwamba biashara nyingi za Watanzania zinaanza kufufuka. Sijui kama unanielewa vizuri. Na alichokisema Mheshimiwa Mwigulu Nchemba sio kwamba ni mambo ya kusadikika au kufikirika. Biashara nyingi, we mwenyewe mtaani kwako, kama kulikuwa kuna restaurant zimefungwa, kulikuwa kuna vioski vimefungwa, kulikuwa kuna frame zimefungwa, tunaziona kila siku zinafunguka. Sawa sawa bwana. Kwa hiyo unapoona hivyo, ina maana kuna ukuaji fulani wa uchumi, kuna fedha zinaingia kwenye mzunguko. Sasa fedha zile zinapoingia kwenye mzunguko, ni vizuri Watanzania tukaelezana, haziji straight, haziji leo zikaingia kesho, au sio? Zinachukua, ni process, au sio? Taratibu. Lakini tunavyokwenda mpaka Disemba, mpaka katikati ya mwaka kesho, mpaka mwisho wa mwaka kesho, watu tutaona kabisa changes na mzunguko wa fedha mnauita ule, na vioski vitafunguka, restaurant zitafunguka, saluni zitafunguka, bodaboda wataona abiria wanapakia zaidi, bajaji wanapakia, bora wasivunje sheria, wakulima wataona mazao yao yananunuliwa na kadhalika. Kwa hiyo kuna systems ambazo zinakwenda ni nzuri tu, kwa sababu najua swali lako kilio ilikuwa ni kikubwa tu hicho kwamba hela hatuioni, hela hatuioni, si ndio? Lakini tayari watu wa hela wanaiona, haiji straight, lakini wanaona biashara zinafanya nini, zinafunguka, na mauzaji wa mazao na kadhalika, na vitu vinafanya nini, vinafunguka. Ina maana serikali iko busy, iko makini kuhakikisha kwamba ustawi wa maendeleo ya wananchi unakuweko na ukuaji wa uchumi unakuweko. Kama nilivyosema, mimi si msemaji wa serikali, lakini ni mtu nayeona mambo yanayotokea, na yanapotokea mambo mazuri lazima niyasemee. Yakitokea ambayo si mazuri, basi na yenyewe lazima nifanye nini? Lazima ni yasemee. Kwa hiyo nimalizie tu hilo kwa kusema kwamba watu wafanye kazi, watu walipe kodi, waendelee kulipa kodi, watu tuendelee kujikinga na uviko 19. Corona ipo bado inatikisa dunia, na tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali yetu na kadhalika. Tuiunge mkono, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa pamoja. Na hili la umeme na maji ambayo ilikuwa ndio mada yetu kubwa ya leo, tuelewe kwamba serikali ninavyoona mimi, si msemaji wa serikali, lakini naiona serikali ikiwa inapambana nalo kwa nguvu zote, Na naamini kwamba hilo litawezekana. Ajira zinamwagwa naziona nyingi kila siku na serikali na private sector, na miradi mingi itakapoendelea kutekelezwa iliyo kwenye ilani na miradi ya sekta binafsi na miradi mikubwa kama unaona ya Bagamoyo na Mchuchuma, Liganga na mingineyo, basi tunaamini kwamba vijana nao wengi watapata ajira, na wakipata ajira basi na wao wataendelea kufurahia matunda ya elimu yao kutumia ujuzi wao na utaalamu wao. Ila kama nilivyosema mwanzo, katika haya ya mwanzo pia, haya sio ya mwanzo, haya tunayoongelea ya joto ardhi, ya mkaa mawe, ya upepo, ya sola na thermo na nini, vijana pia inapowezekana kuwaweka, si ndio? Vijana wetu hawa graduates, hebu tuwape nafasi na wao washiriki mara moja, wapate bukuje nani hela kidogo, ili na wao kidogo waweze kufurahia matunda ya elimu yao, watumie utaalamu wao na waone kama wanachangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi ya kwangu ni hayo tu ambayo nakuwa nayo, na nimekuwa nikisema kila siku kwamba wanaohitaji kuwasiliana na mimi basi napatikana katika namba zangu zile za simu 0656 957 232.
Asante sana Dr. Denis Muchunguzi.
Nakushukuru sana Gilbert, na ni waombe wa Tanzania waendelee kuangalia Gilbert Online TV. Gilbert wako juu kabisa, Gilbert Online TV. Usubscribe pale, upersonalize pale ili uendelee kupata mambo mengi na mazuri kutoka Gilbert Online TV na kwenye mitandao mingine ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Nakushukuru sana na washukuru crew yako na wengine wote waandishi wa habari, na washukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, namba ya Dr. Denis Muchunguzi ni 0656 95 72 32, 0656 95 72 32. Hiyo ni namba yake. Kwa hivyo kama una maoni nini, mtazungumza naye moja kwa moja. Hii ni Gilly Bonny Online TV. Asante sana kufuatana nasi katika mahojiano haya maalum na mtaalamu na mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, Dr. Denis Muchunguzi. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Nyuma ya kamera na alikuwepo cameraman Edson Kabemela ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa na nzuri sana. Tutakuwa na kipindi kingine panapo majaliwa, lakini kwa sasa ni kushukuru sana, ni kutakie siku njema, wakati mwema. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.